Kiswahili ama ninaweza soma kwa Kizungu.
Yeremia ni sura ya 7, sura ya 9 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, basi kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawayeyusha na kuwajaribu, maana nisipotenda hivi, nitende nini kwa ajili ya binti ya watu wangu? Ulimi wao ni mshale ufishao, husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na wenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humwotea. Je, nisiwapatilize kwa mambo hayo, asema Bwana? Na nafsi yangu je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Kwa milima nitalia na kulalama, na kwa malisho ya nyikani nitafanya maombolezo, kwa sababu yameteketea hata hapana apitaye, wala hapana awezaye kusikia sauti ya ng'ombe. Ndege wa angani na wanyama wa mwituni wamekimbia, wamekwenda zao. Nami nitafanya Yerusalemu kuwa magofu, makao ya mbweha, nami nitaifanya miji ya Yuda kuwa ukiwa, usikaliwe na mtu awaye yote. Ni nani aliye na hekima apate kuelewa na haya? Tena ni nani ambaye kinywa cha Bwana kimesema naye apate kuyatangaza? Nayo ni nini maana yake nchi hii kuharibika na kuteketea kama nyika asipite mtu? Naye Bwana asema, ni kwa sababu wameiacha sheria yangu niliyoweka mbele yao, wala hawakutii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo, bali wameenenda katika ushupavu na wa mioyoni ya mioyo yao wenyewe, na kuandamana na Mabaali kama walivyofundishwa na baba zao. Basi Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tazama, nitawalisha mapanga, naam, watu hawa, nami nitawapa maji ya uchungu wayanywe, nami nitawatawanya kati ya mataifa ambao wao hawakuwajua wala baba zao, nami nitatuma upanga nyuma yao hata nitakapouangamiza kabisa.
Amen. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno hili. Nainua kila msikilizaji wangu mikononi mwako, ili kwa uwezo, kwa neema na kwa nguvu na kwa upako wa Roho Mtakatifu ukapate kumshawishi, kumhudumia na kumwongoza katika hatua za mapenzi yako asubuhi ya leo. Naomba Mungu nitumie jinsi inavyokupendeza kufikia maisha na mioyo ya wengi sawa sawa na mapenzi yako. Bwana, kila roho za ubishi na uongo ninaziangusha kwa jina la Yesu zipate kushindwa. Nawe neema yako Baba ikatambae kwa kila maisha na kila nafsi itakayosikiliza ujumbe huu. Acha ibarikiwe, inuliwe, ifanywe upya katika nia, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo leo nataka tu niweze kuzungumza na maisha ya mtu, kwa sababu ninajua ya kwamba hizi nyakati ambazo watu wengi wanajisumbua na mambo mengi. Ujumbe wangu ni kwamba wacha tusije tukajisumbua na mambo mengi, na tuweze kujirudisha kwa Mungu. Wakati kama huu Mungu anataka ya kwamba tuweze kujua hapendi tujisumbue na mambo mengi, maana mambo mengi yanatendeka ulimwenguni na watu wamejihusisha na vitu vingi mpaka wamepoteza hata hamu, kiu na njaa ya kuwa karibu na Mungu. Watu hawataki kumfuata Mungu, hawataki kusikiza neno la Mungu, na hilo ndio jambo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu niweze kuhudumia mtu nalo, na najua ya kwamba linaenda kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu leo. Do not be stubborn, But let us return to the Lord. That is the message I have today. Mungu amenipa neno hili ili niweze kuambia mtu leo ya kwamba wakati umefika, kila yeyote ambaye anamjua Mungu, aliyeitwa na Mungu, ni wakati wa kurudia kwa Mungu, ni wakati wa kurudi kwa Mungu, ni wakati kila mmoja akapate kuelewa ya kwamba kile kinatendeka ulimwenguni kinatusukuma ya kwamba tuweze kurudi kwa Mungu. Haijalishi ya kwamba uko namna gani, unaishi aje, wewe ni mtakatifu kuliko wengine, lakini jambo kubwa ni kwamba Mungu anataka ya kwamba turudi kwake. Kwa nini nasema hivyo mpendwa? Maandiko inaniambia ya kwamba wakati kama huu Bwana alizungumza na wana wa Israeli kupitia Yeremia, maana mwandishi wa kitabu hiki ni Yeremia, akawa anaangalia ule uovu, dhambi na makosa ambayo Waisraeli walikuwa wanafanya, kabila la Yuda. Wengi walikuwa wamepotoka katika njia za Mungu, wameanza kuinua miungu yao, na wengi wakaanza hata kufuata kazi zao, wanasumbuka katika mioyo yao kufuata sheria na nia zao, na Mungu akakasirika. Maandiko inasema alipokasirika akawa anawaambia, kwa sababu ninawapenda. Ndiyo maana ninataka kukuambia mpendwa, wewe ambao unanisikiza, hata kama unaenda kwa uovu, hata kama umeinua Baali, hata kama umeinua madhabahu ingine, ujue bado Mungu anakupenda, anakupenda. Na ndio sababu wakati kama huu kuna mambo ambayo yanatendeka, kisha na maana ikiwa ya kwamba watu wengi wamepotoka na wameanza kufanya ndimi zao zimejaa uongo na maovu. Mungu akawa anaangalia kwa sababu anawapenda. Ni vizuri ya kwamba aachilie mapigo, aachilie mambo machungu, aachilie adabu, ili mpendwa, kila mmoja akapate kumrudia Mungu. Na ndio sababu wakati kama huu sio wakati wa kuona vitu kikawaida, ni wakati wa kumrudia Mungu. Haijalishi ni nini inatendeka, haijalishi nani anasema nini, lakini kila mmoja anayenisikia aweze kumrudia Mungu. Mnaona vile hata wanasiasa wanatudanganya, wengine wanakuja na uongo mwingi, lakini kwa sababu ya hali iliyomo ni hivyo ndivyo inafanyika. Mpendwa, ujue ya kwamba huo uongo haukuanza leo, ulianza kitambo. Na ukumbuke vile nazungumza leo, hiyo uongo imefika mbele za Mungu, hiyo uongo na upotovu imefika mbele za Mungu, na anaona ni vizuri ya kwamba kila mmoja ajue ya kwamba hilo jambo limeweza kumkasirisha, limechochea hasira yake ndani ya ulimwengu mzima. Ndugu anadanganya mwenzake, watu wanatembea katika uovu na katika mambo yasiyompendeza Mungu. Na ndio maana amezungumza leo, anasema ya kwamba even their tongue is a deadly arrow, it speaks with deceit. Yaani kuna mambo mengi ambayo yanatendeka wakati kama huu, mtu akizungumza jambo hajali, na uongo umejaa katika ndimi za watu wengi, inasababisha Mungu anaona ya kwamba kwa sababu hiyo vitu vingi vinafanyika katika maisha ya watu wengi na katika ulimwengu. Ni vizuri ya kwamba alete kitu ambacho ama ruhusu jambo kama hili la corona hilo, hata yule ambaye ni tajiri, yule ambaye ana kila kitu, anashindwa vile anaweza kutoroka. Na ukweli kuna wengi wameshindwa, hawajui tuende wapi, maana hii ni kitu imeletwa katika anga. Ninataka nikukumbushe ya kwamba mpendwa, unapoishi hapa, wacha tumrudie Mungu, maana wakati kama huu ameleta kilicho katika anga, hatujui ni nini ataleta tukiwa kwa mchanga. Lakini wapendwa, ni vizuri tumrudie Mungu, tusije tukajisumbua na mambo mengi. Ninazungumza na mtu ili aweze kujua ya kwamba hakuna haja ya kujisumbua na mambo mengi. Wale ambao ni matajiri na wasio matajiri, hakuna haja ya kujisumbua na mambo mengi, maana mambo ambayo tunajisumbua nayo inafanya kila wakati mioyo yetu inatoka kwa Mungu. Watu wanaanza kuinua vitu zao, watu wanaanza kuinua miungu yao, wengine wanainua nyumba zao, wengine wanainua magari zao, wengine wanainua mabahari. Makanisa nayo pia inainua madhabahu mengine. Tunafikiria tunaabudu Mungu, lakini kumbe sio Mungu, maana kwa madhabahu haya Inua vitu zingine. Mungu akiona hiyo anaona ya kwamba kuna uovu na upotovu ambao umeingia katika ulimwengu. Na katika hayo madhabahu ni uongo. Mtu anazungumza mambo ambayo hayampendezi Mungu, naye Mungu anakasirika. Na ndio sababu leo ninakuambia mpendwa, wewe ambao unanisikia, wewe ambao unasikiliza, hebu acha kujisumbua moyoni mwako, lakini tumrudie Mungu, tuachane na mambo mengi ambayo yanatendeka majira kama haya. Wengine wanalaani viongozi, wengine wanalaani hata vitu, watu wengi, maana masumbufu ni mengi. Kuna kunung'unika kwingi. Ninataka niseme kwa jina la Yesu, wachana kujisumbua, lakini tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu wapendwa, mahali tulipo, mioyo yetu irudi mahali Mungu anavyotaka, ili mawazo yetu na mioyo yetu iweze kutulia, maana kusumbuka kwingi kunasababisha ya kwamba hata Mungu ambaye tulikuwa tunamwabudu kwa roho na ukweli anatuacha kwa sababu tumeweza kujisumbua. Mambo madogo yamesumbua watu. Nia na mawazo mengi yamekuwa ndani ya maisha wengi, inasumbua na inatoa watu kwa sheria ya Mungu. Ukiangalia leo vile ilivyo, kuna watu wengi wamepotoka, kuna watu wengi wanaenda hata makanisani. Ndiyo maana hata wajira kama haya, manabii wa uongo wamekuwa wengi, wamekataa kuleta watu kwa neno, wetu wamepotoka. Utafika mahali ukuone ya kwamba kuna watu wanaambia watu Mungu atakubariki, Mungu anaenda kukupatia milioni, Mungu anaenda kukupatia ndege. Hatukatai Mungu ubariki, lakini mpendwa, swali langu ni moja: je, anabariki nani? Ni mtu ambaye mawazo yake imetoka kwa Mungu? Ni mtu ambaye njia zake zimesahau sheria ya Mungu, ama ni mtu ambaye anamjua Mungu? Ombi langu ni kwamba mpendwa, hii uongo ambaye imejaa ulimwenguni, Mungu anatafuta njia na nafasi ya watu kumrudia, hata kama ni kupewa vitu vikubwa, hata kama ni kupetiwa mali ya duniani. Lakini sikia mpendwa, Yesu hakuwa mjinga aliposema ya kwamba tafuteni ufalme wangu na haki yake, na hivi vyote vitasongezewa nyinyi, vitawafuata mahali mlipo. Hivi vyote hukuja, lakini sikia, vikuje kama umetafuta ufalme wa Mungu. Hii namba ambayo tumesoma katika Yeremia sura ya 9, uongo umejaa katika ndimi za wengi. Uongo umekuja na umekijiri katika mioyo ya watu wengi. Akili za watu zimejaa uongo na kila mtu anapanga uongo. Hata wakati na majira haya tuko na simu hii ambayo tuko nazo zinachangia uongo mwingi, na ndio maana mpendwa, Mungu ameangalia watu na amezungumza nawe leo, ujue ya kwamba wachana na mambo ya uongo, maana inatokana na masumbufu ya mioyo ya watu. Kila mtu anafikiria na anawaza vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Usumbufu wa mioyo, uongo ni mwingi, uovu ni mwingi, na Mungu anafika mahali ameangalia. Hata wakati kitu hiki kilikuja ulimwenguni, corona, wengi hawakurudi, wengi hawakuona kama ni kitu chenye kimekuja kama adabu ya kurudisha watu kwake Mungu. Waliona kama ni mzaa. Mungu amekasirika, na ndio maana wapendwa, wacha niwaambie kwa jina la Yesu, kando na kwamba tunaona ni mzaa, watu wengine wanaona ni uongo kama ule ambao wako nao, ninataka nikuambie kwa jina la Yesu, hebu tumrudie Bwana. Let us return to the Lord, whether you are right or wrong, whether you are standing right with God or not, may God help us to return to Him. Kama unajisikia sema amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
And this is what is happening. I am sorry and I'm not sorry about this. Hata wakati nazungumza hivi, ninajua kuna watu wengi wananisikiza. Ninajua kuna watu ambao mnajua ya kwamba hakika hata kanisani tumekosesha kanisa haki ya kanisa. Kwa nini nasema hivyo? Tuko kanisani, watu wako kanisani, lakini kuna waongo, uongo, ndimi zimejaa uongo na mambo ambayo yanatendeka yanamchukiza Mungu, yanamfanya Mungu anaona hii siwezi nikaistahimili, na ni vizuri nilete mambo ambayo yatafanya hao watu wajue ya kwamba usumbufu wa mioyo yao umefika kiwango cha kutoka katika sheria yangu na kutoka katika mpango nilionao kwa ajili ya kanisa.
Mpendwa, ninazungumza na wewe, wacha kujisumbua na mambo mengi, wacha kujisumbua na mambo mengi. When God has done whatever he has done in the nations of the world, he was scattering us. There is no place. Unajua kitambo huenda kulikuwa na maeneo ambayo yalikuwa ukiwa, yalikuwa watu hawako. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafikiria, anaona kama ninataka vizuri nipeleke watu waende katika maeneo ambayo baba zao hawajawahi kanyaga, wanawapeleka kule. They scatter them in different places. Today God has decided to scatter people by saying, nataka mtawanyike, kila mmoja aende kwake, kila mmoja afanye yaliyo yake. Sababu ni kwamba mpendwa, ni yale mambo ambayo tumekuwa tukitenda, tukijifariji, tukijitia moyo, tuko sawa, lakini ndimi zimekuwa na uongo mwingi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niombee mtu ya kwamba wachana na hiyo uongo umekuwa nayo kwa muda mrefu, wachana na hiyo ubatili ambao umekuwa nao katika moyo wako siku nyingi, maana Mungu anajua vizuri hilo ndio jambo lilikuwa linatendeka. Kwa nini ninasema hivyo mpendwa? Hata Mungu mwenyewe ukianzia mstari wa 5 anasema, friend deceives friend and no one speaks the truth. They have taught their tongues to lie. They weary themselves with sinning. You live in the midst of deception. In their deceit, they refuse to acknowledge me. Praise the name of the Lord. Mpaka ya kwamba inafika mahali ndugu ama rafiki anamdanganya mwenzake kanisani, maishani, katika vijiji vyetu, katika cities zetu, watu wanadanganyana. Mambo yamekuwa na watu wamekuwa ama wananena uongo, na Mungu akafika mahali akaambia hawa, kwa sababu ninawapenda, I will refine and test them. For what else can I do because of the sin of my people? What else can God do if he will not refine us and test us? Wakati kama huu ndio Mungu anajua ni nini kiko katika mioyo ya watu. Juzi nilisema hata sisi wachungaji, wacha kuanza kupiga kelele kama hujajua na hujakuwa na ufahamu ya kwamba hata Mungu nasi anatutest. Wakristo wanatestiwa kujua ni nani atakayesimama, ni nani ako tayari kuenenda katika mapenzi yake Mungu hata wakati tumetawanyika. Praise the name of the Lord. Na ni sababu inataka kukuambia mpendwa, wakati kama huu anzisha kusudi lako la moyoni ya kwamba ninataka mimi nirudi kwa Mungu. Maana wakati huu ninapozungumza watu wamejaa ulimwenguni. Sura ya 6 ya Mwanzo, maandiko yanasema watu wanadamu walipozidika, umati ulipoendelea kuwa, dhambi nazo ziliendelea kukua. Watu walipokuwa wanaendelea kuzidika, dhambi nazo zinazidika. Nasi pia mpendwa, kuna uwezekano ya kwamba kwa sababu ya kuzidika, dhambi zinaendelea na zinaanza kwa ulimi wa mwanadamu. No one speaks the truth. Praise the name of the Lord. Just as I was saying, unakuta mtu anaambiwa you are going to get millions, unaenda kupata gari, unaenda kununua ndege. Mpendwa, na unaambia mtu hata akipewa leo gari ni sani ndogo, kesho tutaipata kwa mawe, maana hajui kuimaintain. Praise the name of the Lord. Na ni sababu ninasema let us return to the Lord. I know there are good things. Na Mungu pia hawezi akakunyima wewe unayemtumainia, lakini sikia, ni vizuri tuachane na mambo mengi, tuachane na kujisumbua ili tuweze kurudia Bwana Mungu wetu. Let us return back to the law of the Lord. Watu wanajisumbua na mambo mengi. Hata leo hii wakati nilisikia taifa letu likiambiwa wacha vitu zingine zifunguke na kanisa lifungwe, I have no problem with them. The issue remains like this. At the end of the day, Mungu atakuwa anaangalia moyo wako uko namna gani, na saa ya hukumu mpendwa itafika, itafika, na kila mmoja ataambiwa na kwamba katika kiti cha enzi Unajua watu wengine wanafikiria kutakuwa pale na mambo mengi. Hicho kwa kiti cha enzi mtu atakuwa anaingia pale na anajikuta kwamba anahukumika na mambo yake yanamalizikia hapo. Hata wengine haitakuwa ni maneno, ni kuhukumika na kuambiwa njia ya wenye kuhukumika ni hii na njia ya wenye haki ni hii. Na ndio sababu leo hii ninataka niambie mtu yeyote ananisikia, let us return to the Lord. Whatever is happening in the world today, it is because our deceitfulness. Watu wako na uongo. Many people are not talking the truth. They speak lie. And this thing has come to the throne of heaven that everybody ambaye mnanisikia, nataka nikuambie, let us return to the Lord and let us speak the truth in the name of Jesus. If you're listening to me, say amen.
Amen.
Now let us go to verse number 13. The Lord says, it is because they have forsaken my law, which I set before them. They have not obeyed me or followed my law. Instead, they have followed the stubbornness of their hearts. They have followed the bad as their fathers taught them. Therefore, this is what the Lord, the Almighty God of Israel says. See, I will make his people eat bitter food. Say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I will make them eat bitter food. Wakati walisema corona imekuja, walituambia vizuri, ukitaka kupona ukule vitu vichungu. Ukweli ama uongo? Hivyo ndio tuliambiwa. Is it not being fulfilled the word of God? Linatimilika. I will make us eat bitter food. Wanakwambia kula vitu vichungu ndio uokolewe na makali ya corona. Now, after eating bitter food, he says, and drink poison water. Saa hii vile nazungumza hivi, watu wako selective. I remember in the early days, mtu angekunywa maji popote. I remember one day, hata mimi nilipata maji ingine, tulikuwa vijana na watoto wengi, tukiwa tuko na kiu, tukapata maji running water ya mto, tukaenda pale, kulikuwa na kiu, tukakunywa na hatukugonjeka. Right now, hata hii tunakunywa ya chupa, unasikia mtu anasema mimi nataka Dasani, maana nikikunywa hii ingine itaniletea shida. Mwingine anasema mimi nataka kununua Kristo, nikikunywa hii ingine nitakuwa na magonjwa. Mito imekuwa na sumu. Neno la Mungu linatimia kwa sababu ya uongo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na linapotimia, mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba ni kwa sababu hiyo atafuatilia. Their fathers have known, and I will pursue them with the sword until I have destroyed them. So even today as I speak, if we cannot return back to God, tumepuuza. Wakristo, acheni kuambie, there is also a sword. We don't know which sword will come. Because Corona is one of the sword. He will now look for another sword. I don't know which one. Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us return to the Lord. This is a time for Christians to decide that we are returning back to God. I remember the first time walifunga makanisa, watu wakaambiwa sasa rudini. Ilikuwa kawaida, watu hawaoni kama kuna tofauti. Hata leo pia nimeona hata kule Nairobi wengine imekuwa ni kawaida. Vitu hakuna mtu anajua ya kwamba we need now to reside and make our minds new. We go back to God na tuanze kumaanisha na Mungu. Vitu zimerudi kawaida. Uongo na ndimi za uongo zimeendelea kukua. Mahubiri na mafundisho yaliyokuweko yanaendelea hivyo. Vitu zinaendelea kama kawaida mpaka tunafika mahali tunatumia pia neno la Mungu kulaani vitu ambavyo havistahili kulaanika. This is not time kulaani. Hii ni time ya watu kurudi kwa Mungu. Kila mmoja mahali alipo, wacha turudi kwa Mungu. Ukiona Mungu anasema ya kwamba kuna uongo na hata rafiki anadanganya rafiki, ndugu anainukia mwingine hata kwa sababu ya uongo, ni kwa sababu hiyo kitu imefika kwenye kiti cha enzi. Anasema hii haiwezi kafanya watu wangu wakashikilia amri na sheria zangu, bali wanaondoka, na ndio maana nitaleta hali ambazo kila mmoja atakuja kuzitii. Praise the name of the Lord.
Amen.
Chakula Chakula chungu, na pia mtakunywa maji ambayo yana sumu, yameharibiwa, sio na mtu, lakini na Mungu. Mpendwa, nakuombea wewe ambao unanisikia ya kwamba Bwana akusaidie umrudie Mungu, uturudi kwa Mungu, maana ana uwezo wa kufanya kila jambo likawa sawa ikiwa mimi na wewe tutamrudia Mungu kikamilifu. Amani tunayoitafuta hapa ulimwenguni hakuna. Nilikuwa rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, hasa nilikuwa nafikiria kununua gari ni kitu kizuri, kumbe ninajiongezea shida, ninajiongezea gharama. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia kuna watu hapa duniani akinunua gari, akinunua ndege, si gharama, ni amani imezidika. Ndio maana nasema mpendwa, let us return back to God. Tusije tukajisumbua na mambo mengi. Watu wamekataa. Ukiangalia uongo, nilisema simu imechangia, ndugu dada wako na uongo kila mahali, na hii kitu ndio inafanya Mungu anaangalia ni nini nitasema, nitafanya ili dunia yote ije irudi. Kisa na maana, mpendwa, nataka nikwambie yale yanatendeka katika ulimwengu ni Mungu anadai, let us return back to him, tumrudie tu, maana yeye ndiye anaweza kutuokoa na kila hali ambayo tunapitia. Mrudie Mungu. Uwe nani? Mnaangalia, mimi nataka kusema ili watu wote wasikie. Askari saa hii, maaskari wetu wengi hawana utu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo ya uongo, wanaelekezwa na wao wanafanya vitu ambavyo havifai. Ni kwa sababu wakati huu mambo ambayo yanatendeka ni kwa sababu kuna watu wanafuatwa na upanga, na vile Mungu alisema, and I'll follow them with a sword to punish them and also to destroy them. My friend, I want to tell you in the name of Jesus, hakuna mtu anapenda kuharibiwa, lakini uongo unafanya watu wengi wanapata wako ndani ya kuharibiwa. Ninataka nikuombee kwa jina la Yesu. Hebu Mungu akusaidie, akufungue macho utoke ndani ya hiyo destruction ambayo umejiingiza, uongo ambao umejiingiza ndani. Bwana akusaidie uondoke ndani katika jina la Yesu. Una sababu ya kutoka mpendwa, maana Mungu aliyekuumba hakukuumba uingie ndani ya uongo, hakukuumba mpendwa uingie ndani ya destruction, uharibiwe kwa upanga. Alitaka umtii na umwabudu ndani ya maisha yako siku zote anazokupatia hapa ulimwenguni. Kama unasikia sema amen.
Amen.
Haleluya. Pendwa, nataka nikwambie sura hii kuanzia sura yake ya kwanza ya Yeremia ukienda mpaka hata sura ya 15, Mungu anazungumza, anasema I'll even make their widows to be numerous. Hallelujah. I want to speak this thing so that somebody will be blessed. 15 verse 8, I'll make their widows more numerous than the sand of the sea. At midday, I'll bring a destroyer against the mothers of their young men. Suddenly I will bring down on them anguish and terror. The mother of seven will grow faint and breathe her last. Her son will set while in his sick day. She will be disgraced and humiliated. Haya ni mambo yanatendeka hata mpaka sasa. How many widows are in the world? Men are dying like nothing else. And that is why God is annoyed. God has been provoked to anger. Na ndio maana mpendwa, twastahili kujua ya kwamba hata anaposema I'll make the widows to be numerous, this means men are targeted. You have to die and fulfill the word of God. Why? Because of the sins of the world. Somebody, I want you to change. May God help you to change from whatever mambo yenye unayangalia na unayafanya ya uongo. Badilisha nia na mawazo ili umtazame na umgeukie Mungu, maana haya mambo yatatimia. Sikia, Mungu alikuweko, ako na atakuweko. Akisema ndiyo itakuwa, itadumu, itadumu milele, ikiwa tutaepukana na tuache kusumbuka usumbufu wa mioyo yetu na mambo yanayosumbua mioyo yetu, tutaweza kuepukana na hii ghadhabu Mungu anazungumzia. And that's why, mpendwa, mimi nataka nikuambie, uasi hufanya Mungu anatuma mjumbe mkali.
Mjumbe mkali ni kama vile tunaona leo watu wanaishi katika hofu, watu wanaishi katika njia za kuanza kufikiria ama ni mimi. Siku za leo hata mtu akisikia kisnizo, akisikia kikohoa anasema hiyo ni corona, na kitu cha mwisho chenye anaongezea ni kwamba ninaenda. Mpendwa, hata kama unaenda, unaenda wapi? Hebu Mungu akusaidie ili uanze kujua ya kwamba hata kama una sneeze na unaona ni corona, mpendwa, return to the Lord. Corona imekuja, sijakataa, na imekuja katika ulimwengu, dhiki zimekuja, na ujue hata hivyo kama nazungumza, kuna magonjwa mengine inakuja katika ulimwengu, na ukumbuke inaenda na watu. Hiyo ni panga wa Mungu umekuja kukata wale ambao wamepotoka katika sheria na agizo la Mungu. Maagano ya Mungu yamevunjika, na ndio sababu unaona watu wengi wanashangaa tutafanya namna gani? It is time for you to come back, return to the Lord. Wacha hii masumbufu ya moyo. Mtu mwingine alikuwa ananiambia, nikakubaliana na yeye. Hata wakati nazungumza hivi, kazi yetu kanisani kwa ibada na kwa madhabahu ya Mungu ni kwenda kuabudu Mungu, kusikiza wazo lake, na tutoke twende nyumbani. Hii mambo mengine yanatusumbua. Wengi wamekosa kuelewa. Hata unapoishi hapa ulimwenguni, wacha nikushangaze, mambo unayoyapitia mengi ni yale unazungumza kwa watu wengine. Mambo yale yanakusumbua ni yale unazungumza kwa watu, maana moyo wako unakusumbua, unaona ni vizuri niongee kwa watu, kumbe ni usumbufu wa moyo utakuletea shida. Ndugu dada yangu, ninakuombea kwa jina la Yesu, wachana na mambo ya watu, wachana na mambo ya wengine, maana hujui ni mtego wa maisha yako. Ukiachana na mambo ya watu, Bwana atakuokoa na hii dhiki, Bwana atakuokoa na hii adabu ameiachilia duniani. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, ninataka nikuambie haya ni mambo ambayo yalikuweko na hii sasa imejirudia. Mpendwa, watu wengine walifika mahali wakasema, oh, why is the Bible having the Old Testament? We don't need the Old Testament. We need it. Why? It is just a warning to us. We learn from these things. If we don't have the Old Testament, kuna vitu zingine tutapuuza. We are glad and we are happy to read the Old Testament new, good news, ya kwamba tuelewe ya kwamba Mungu huyu alitenda kazi kwa wana wa Israeli siku za kitambo, na pia sasa hivi sisi ni Waisraeli wa imani, tunaweza kupotoka, lakini kwa kusoma na kuelewa neno tunaweza rejea kwa Mungu. Tuache kusumbuka kwa mioyo yetu, pendwa, kusumbuka kwa mioyo yetu. Na shetani anapenda majira kama haya. Majira haya ni majira ya uovu, hizi ni siku zilizo mbaya. Anajua usumbufu wa moyo unaweza kukufanya ukatekwa nyara, kupelekwa katika mambo yasiyompendeza Mungu na upoteze ushirika wako na Mungu. Baadaye ghadhabu ya Mungu na upanga wa Mungu wa kudestroy watu utafanya kazi juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Mpendwa, I want just to remind you, can we return back to God? Can we return back to God? Remind your sister, remind even your brother, we need to return back to God. Hii mambo ya uongo, hii mambo ya kufanya vitu ambavyo sio vizuri, tuachane navyo. Mungu atusaidie mpendwa, maana huu ni wakati wa kuomba. Mungu atusaidie tuachane na hii mambo ya upotovu, ya uongo. Mioyo yetu na ndimi za kila moja haziongei ukweli. Mpendwa, I am beseeching you in the name of Jesus. Wachana na mambo mengi, wacha kujisumbua na mambo mengi, wacha kujisumbua na vitu unavyoona. Mambo yale unayaona wacha yafanyike vile yanafanyika, lakini wewe jitenge na hiyo uongo. Bwana atakuokoa na hii ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu ninakuombea mpendwa, leo hii ukiona kile kinatendeka, wamama wetu, wazazi wetu wamekataa kumshukuru Mungu na vitu ambavyo Bwana anawasaidia. Mtoto anapata kazi, mtoto anaenda mahali anabarikiwa, akiletea mama pesa, mama badala ya kwenda kumshukuru Mungu aliyemuomba wakati alikuwa anamuomba Mungu asaidie watoto wake, anabadilisha mpangilio wake, mawazo yake na nia zake. Anasema sasa baada ya watoto kubarikiwa, anataka ajue maadui wake ni wakina nani. Anataka aende kwa mganga, aende amwambie kwamba leo kuna watu ambao wanakuendea mahali pabaya, watu ambao wamepanda vitu vibaya kwa boma yako. Anataka Mahali ambako watu watamwambia, mtu atamwambia wewe unagonjeka ugonjwa ambao ulitoka kwa jirani yako ambaye amekuendea kwa maovu, anakuroga. Mpendwa, kama una masikio unanisikia, afadhali mpendwa mama, baba ambaye unanisikia, afadhali chukua kile watoto wanakuletea, peleka kwa madhabahu ya Mungu, shukuru Mungu. Na wakati wa mabaya, wakati wa uovu, wakati wa dhiki, utaomba huyo Mungu naye atakuokoa. Mwandishi wa Zaburi sura ya 50 anazungumzia hayo. Wakati unatoa dhabihu ya shukurani, Biblia inasema ya kwamba wakati wa dhiki utamwita Mungu naye atakuokoa. Badala ya kupeleka kule unainua miungu. Na ndio maana hata makanisani mengine unapata kuna watu wanakuja Jumapili kusikiza neno la Mungu, wanakuja kanisani ili kanisa hilo limzike. Monday kesho ameamua ninaenda kuinua madhabahu ya Baali. Mtu aliye na majini, mtu ambaye anatumia shetani, tumikia shetani, anakuja kukueleza hayo maneno. Ukitoka huko umeharibika akili, ukitoka huko umeharibika moyo wako, hautaki ushirika na wengine. Badala yake unaanza uongo wa kuwadanganya wewe ni mzuri, kumbe wewe ni mwongo ndani. Nimekuja leo nikuambie kwa jina la Yesu, mama, ndugu, dada yangu, afadhali kile unapelekea hao jamaa, elekeza kwa madhabahu ya Mungu ya kweli, ili Mungu ambaye ulipeleka shukurani, utakapomuita wakati wa dhiki atasikia na atakuonyesha wokovu wake. Sema amen.
Amen.
Na hiyo ndio kitu Mungu anakasirika naye. Unapata mtu hata ako kanisani analia, lakini kesho ameenda kwa mganga, kesho ameenda kwa mchawi, anamwambia nataka uwe huyu mtu. Wengine wanaenda hata kubadilisha nyota za wengi kwa sababu ya uongo. Hata nashukuru Mungu sana kwa sababu ya corona. Walituambia kitu ya kwanza, mpendwa, wacha hizi vitu tuzielewe vizuri. Kitu ya kwanza, hakuna kusalamiana kwa mikono, haleluya. Kitu ya pili wakasema wacha kuhug, haleluya. Hizi ndio vitu zilikuwa zinadanganya watu wengi. By the way, mtu akikuhaga, unaona huyo ndiye alikupenda kuliko huyo. Hug. Lakini kusalamia iko kawaida kwanza. Lakini mtu akikuhaga, unaona huyu ndiye alikupenda kuliko wote. Kumbe hata wengine wenye wanakuhaga wanakuambia ukijua tu vile nakuchukia, ni vile tu nisitaki ujue, mimi ndio nakupangia mabaya. Mungu akusaidie mpendwa, tuachane na mambo hii ya uongo, na Mungu atusaidie mpendwa, mioyo yetu itoke ndani ya upotovu. Watu wamepotoka, wengi wamepotoka, na ndio sababu I'm saying let us return back to God. Remember, you need peace. I'm saying you need the godly peace, not the worldly peace. Because God gives us a different peace, a peace that surpasses human understanding. It is not compared to what the world is giving us. And when we want God to give us peace, we need to return back to Him. Twastahili kurudi wapendwa, twastahili kurudi. Ukirudi mpendwa, kuna amani ingine. Hata watu wakilia, unasikia roho yako imetulia. Hata watu wanapomnung'unika, wewe unasikia roho yako iko na amani. Watu wanapolia, wewe unalia kwa furaha, kwa sababu ni machozi ya furaha. Bwana ameniokoa na mambo mengi, Bwana amenipa usalama. Haulii kwa sababu ya kulalama, unalia kwa sababu ya furaha. And that's why I'm saying, wacha kusumbuka kwa moyo wako, wacha moyo wako utulie. Watu wamekataa, hata wale walio kwa ndoa, walio ndani ya ndoa wanasema afadhali tutoke, na walio nje ya ndoa wanasema afadhali turudi. Kwa hivyo tunafika mahali mpaka unakuta kila mtu anadanganya wengine. Na kuwa na friend anakuambia huyu mume wako si mzuri, anatembeanga mahali, kumbe anataka utoke, yeye akuje. Haleluya.
Amen.
Wanaume nao pia wamekataa. Anakuja kwa nyumba anasema mimi ni rafiki wa baba ama wa mzee, rafiki wa kijana, kumbe anakuja kufinyia mke wake macho na ni rafiki. Mungu atuokoe na hii uongo, maana madhara yake wote tumeona, na wanawake nao wamekataa. Mwingine aliniambia mpaka nitumie hii kitu nilipewa vizuri, siku moja nitakufa ndaiwacha.
Pendo, hiyo uongo, Mungu akusaidie. Maana wengine utafikiria ya kwamba unatumia, kumbe ndio unaharibika kabisa. Kuna upanga unakuja. This is not what I'm saying. But the Lord is saying, I will send them, I'll follow them, I'll pursue them with a sword, and I'll make sure I have destroyed them. Wapendwa, hii si wakati wa kufikiria. Sikia, let me remind somebody who does not understand me. Siku ambayo Nuhu aliambiwa jenga, jenga na utengeneze safina, watu walikuwa wanafikiria Nuhu, you are just a foolish man. Wewe unatuambia mvua itanyesha na mafuriko yatakuwa mengi. Kwani huoni tuko na magorofa? Kwani huoni kuna miti? Kwani huoni sisi tuko na milima? Hata tutaenda kupanda kwa hiyo milima, tukae huko. Siku ya kwanza walikuwa wanaona si ni kesho tu itaisha. Hii ni ya masaa mawili itaisha. Kumbe inaendelea. Siku ya kwanza, wiki ikaisha, wiki ingine ikaisha. Wengine wanasema maji imeanza kuinuka, wakakimbia kwa milima, walienda. Praise the name of the Lord. Wengine wanasema tuko na miti, wacha tuende kupanda kwa hiyo mti kule. Kama sisi tunaweza, kama hapa tunaweza enda kwa hiyo mlima iko Kisa huko, tunasema hiyo ndio iko juu. Huko maji ikaanza kuingia, ghorofa zikaanza kupata shida, maji imejaa kwa magorofa. Wengine walishindwa, sasa tuende wapi? Pengine walikuwa wako kwa ghorofa ndefu kwa zote, wakaona maji imeingia, wakajiachilia, wakaangalia, walikufa kama wanaangalia, ikaisha. Ndege walipaa, wakapaa, wengine wakashindwa, sasa tutapaa wapi? Wakamalizika. Walipomalizika, mafuriko yamejaa kila mahali, mili za watu, ndege, wanyama zinaelea kwa maji. Mungu naye akaleta upepo polepole, maana alijua nimemaliza kila kitu. Andiko inasema upepo ukawa unavuma kwa nchi, kumbe anapeleka maji iweze kupunguka. Slowly by slowly in 150 days maji ikapunguka, na Nuhu akatoka ndani ya safina na akaambiwa tengeneza na uandae sadaka. Alikuwa nayo pale, akafanya sadaka. Ndio sasa Nuhu akarudi akaanza maisha tena upya, lakini kila kitu kilikuwa kimekuwa destroyed. Some of us tunaweza kuwa tunaangalia vile mambo inaendelea, kumbe ni mvua ya wiki moja, ni wiki moja, pengine ni wiki mbili, hatujui. Lakini anaposema I will pursue them, the solution is this: let us return back to God. Kuna vitu zinasumbua watu sahihi, kuna mambo yanasumbua watu sahihi. Kama sisi Waluhya mara nyingi tunapenda makumbusho, makumbusho, makumbusho. Ukiwauliza makumbusho ilikuwaje, ilikuwa inafanya Robego, ilikuwa inakaaje? Robego ilikuwa kitu cha watu kukaa, mama amefiwa, vile tunasoma kwa neno tutakuwa na wajane wengi, mjane amebaki, atabaki na nani? Na anaambiwa sasa siku hii itakuwa siku ya kuchusi ni nani atakulinda. Una choose kwa wanaume wa boma ama wa hiyo familia, una choose, wanakupea huyu ndiye atakulinda. Hiyo ndio ilikuwa maana. Leo imebadilika. Watu wengi wanasema hiyo ndio sawa. Pendwa, Mungu atusaidie tuachane na uongo. Wengine ukiwauliza wanakuambia hiyo tulifanya, tulipata wazee wakifanya. Hebu uliza mzee, kwa nini mlikuwa mnafanya? Wengi hata saa hii hawajui. Na ndio sababu usumbufu ndio. Tunasumbukia vitu ambavyo hata vitusaidii. Tunasumbukia vitu mpaka unapata watu wako na mtoto anataka kwenda shule, mtu atakuwa mkubwa akuja arudi awasaidie. Ukiwaambia tuko na makumbusho, tuna fees. Fees. Makumbusho. Nasema afadhali tufanye hii kwanza. Ati tumfanyie pati ya mwisho ndiye aende kabisa. Na wakati tulikuwa tunazika mtu tumwambia urudi usirudi kwa hivyo. Anataka kuona kivulivuli yako. Wakati tunasema tu ho tunataka kufanya roego, huyo mtu amekuja. Anaanza kuambia watu Hakikisha watu wangu wote wamekula vizuri. Unajua hii ni shida na ni usumbufu wa mioyo. Mungu atusaidie sana. Maana mahali tumefika wapendwa, we need the peace of God, not the peace of the world. Na watu wengi wanapotoka. Pendwa, naomba Mungu ya kwamba akusaidie ujue sadaka zetu na vitu ambazo tunafikiria ya kwamba zinatusumbua tufanye vitu watu ambao wanafanya ili tutakasike ni mbaya. Wacha tufanye vitu kwa njia ambayo inampendeza Mungu. Wacha tutoe shukrani sadaka zetu tukijua ya kwamba tunatoa kwa haki na kwa ukweli na kwa roho, itatusaidia kuwa na ushirika mzuri na uhusiano mzuri na Bwana Mungu wetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale tulio katika ndoa, mpendwa, wacha Mungu akusaidie ukuwe mwaminifu kwa mwenzako. Kwani ni nini unaogopa? Kwa nini ni kitu gani unakataa kufanya kinachokuambia ukuwe na uongo kila siku, kila saa? Na unapotoka kwa nyumba yako unadanganya, unapenda mwenzako, kumbe wewe uko na njia zako na nia zako. Ni kwa sababu ya uongo. But I've come with the word of God to tell you, because of that there is a sword. Kwanza wote tumepitia hiyo maneno, bitter food and poison water. Now he say, I will pursue them until I destroy them. Can we come back to God? Return to the Lord. Let not our hearts be troubled. Let us just humble ourselves and decide ya kwamba tunataka huyu Mungu atusaidie katika maisha yetu. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe uko na nini. Kumbuka kuna watu ambao walikuwa na vitu walivitupa kwa sababu ya kitu ambacho kilikuwa kimeingia duniani kinaitwa corona. Wewe mpendwa, ninataka tu nikuambie kwa jina la Yesu, let us return to God. Tuache mambo ya kuwa na uongo katika mioyo yetu, inatusumbua. Wachungaji, watu wanafanya pia, hata wachungaji wanakuwa na shida. Wachungaji wanahubiri neno, anataka akisema Mungu anaenda kubariki, watu wanasema yeah, Mungu anaenda kufungua, yeah. Lakini neno la kurudisha watu kwa msalaba wataki, unasikia watu wamenyamaza. Sasa mchungaji anasikia watu wakinyamaza, anasema ni kama sijahubiri neno la Mungu. Wewe hubiri, wacha Mungu afanye kazi yake. Nataka usikie watu wamesimama wote, wamesimama sema yes, yes, wakitingiza vichwa ndio ujue wamesikia. Kuna wengine hata hawakusikii, ni kelele wanafanya. Let us return to the Lord. Alafu tena unatarajia tukuje tukwambie hey, leo ulihubiri vizuri sana. Kama ulihubiri neno la Mungu na ukadwell on the word of God, you have done your part. Leave the other one to the Lord. Say amen. Hiyo ndio inatusaidia. Tumechoka na hii maneno ya kuja kusumbuka sumbuka kila saa, tukiwa na maratiba mingi, na unafanyia watu ambao njia zao zimetoka, maagano waliofanya na Mungu imepotoka. Mtu ulia ukaambia Mungu, ukinifanyia hivi nitafanya hivi, Mungu niokoe na haya na mimi nitafanya hivi. Umeenda kwa kanisa ukalia ukasema hivi. Saa hii vile nazungumza, kuna wengi wananisikiza. Ulivunja hiyo agano, hata hakuna kitu moja unafanya. Kwa sababu gani? Ya uongo. Mungu akusaidie unaponisikiza ya kwamba upate kuacha usumbufu wa mioyo yako. Wengine hata sadaka saa hii mlifanya wahubiri wengi wakaanza kuwa waongo. Najua ni namna gani waliona wakisema toa sadaka yako vizuri, hautoi. Kwa hiyo anaamua sasa akutishe, usipotoa sadaka utakufa. Na unatoa kwa sababu unaogopa kufanya nini? Kukufa. Na anapojua ya kwamba kumbe hii kuongea uongo na kutisha watu inasaidia, atakaa hapo kuwadanganya. Naona Mungu akikunyang'anya hiyo gari yako, kama utatoa kwa Mungu inaenda. Unasema wacha nitoe, na ni uongo. Sasa tutafanyaje? Uongo. Na hiyo ndio sababu Mungu anaona sasa, let me do it. He has said, mahali tulianzia, he said, what will I do if I will not refine and test them? For what else can I do because of the sin of my people? He loves you. He loves me. He loves everybody in this nation. He loves everybody in the nations of the world. But because of sin, because of our deceitfulness, inabidi ya kwamba aturefine. When God is talking about refining, wale watu mnajua kusiaga, Ni kama kunolewa, inabidi atoe some parts, atoe watu fulani, atoe wengine watoke, ndio abaki na watu watakaye mcha na kusimama kwa utiifu. Ninataka nikuombee kwa jina la Yesu, roho yako Mungu aijaze utiifu, roho ya utiifu, roho ya uaminifu itawale moyo wako mpendwa, uanze kujua ya kwamba sistahili kuwa na usumbufu wa mioyo yetu. Hata mkitoa watu wanatoa sadaka kanisani, wanauliza imefanya nini? Mpendwa, utaumia bure, maana ni usumbufu wa moyo wako. Usumbufu wa moyo wako unaweza kukupeleka mahali pa disobedience, and that's where many people are going. When you ask yourself inafanya nini, kesho itamaanisha umeamua na umekusudia usifanye kikamilifu, na hiyo ndio inasumbua watu wengi. Hivyo ndivyo basi nimekuja nikuambie, wacha kujisumbua, wacha kusumbua moyo wako. Don't stubborn your heart. Just return to the Lord. That is the word. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us return. There are old mamas who are listening to me. Kuna wazee wananisikiza. Ninataka kusema wacha turudi kwa Mungu. Watu wengine tulikuwa tunaongea jana, mama mwingine dada hapa akaniambia, wengine wanasema oh, asante leo hatuendi makanisani, asante leo vitu za kanisa zilikuwa zimetushinda. Mpendwa, na ni wapi ziko rahisi? Tukirudi kwa Mungu vitu zitatushinda. Wakati tunapotoka na uongo mwingi, hiyo ndio sababu tunajipata katika dhiki, katika shida, katika mambo ambayo haimpendezi Mungu, na hiyo kitu inafanya Mungu anaachilia sword. I don't know which kind of sword is upon you. I don't know which kind of sword is awaiting us. But I want to say this, brethren, let us return back to God. Mioyo yetu inasumbuka. Vitu vidogo vinatusumbua. Mwenzako anakusumbua, mwenzako ameongea kwako. Mpendwa, utajuaje kuishi na mwenzako kama haongei kwako, kama hakuchokozi, kama hafanyi kitu ambacho ni kando na mapenzi ya Mungu juu yako? Ndio ujue kuishi na yeye, si ati ya kwamba ni mbaya. Ishi naye ukiwa unajua ni nani. That's why he has to allow. God allows all these things that we may know how to live with our brothers and sisters in the world. Because all these things are all over in the world. He has just to test us and see if we are knowledgeable, we are wise, and we are understanding. God, by his fear, anataka ya kwamba tuweze kuwa watiifu kwa sheria yake, kwa amri yake, tenda neno lake. Hata wakati wa corona, let us do his word, because it is not a matter of kuja tu na kukaa kanisani watanizika. Hapana, kaa kanisani ukijua uko mahali Mungu anazungumza na wewe, na baadaye utaona ufalme wake Mungu. Sema amen. Na utaurithi ufalme wake Mungu, uzima wa milele. Say amen. Na ndio sababu leo nataka nifike hapo, lakini kuambia mpendwa, it is time for you to return to the Lord.
Amen.
It is time for every Christian to return to the Lord. Whatever is happening, whatever is coming your way, it can only go if it is bitter. Ukisoma hilo neno, hata mahali inafika anasema majeraha iko lakini haiponi. Watu wana majeraha, una majeraha ya, ndio sababu hata wengine msamehe mwenzako, msamehe mwenzako, amesahau hata yeye anakosea watu. Msamehe, na pia wale wanaokosea wakusamehe, itakuwa ni bora na Mungu atakusamehe, itakuwa ni vizuri, maana majeraha mengine inapatikana kwa sababu mtu amekataa kusamehe. Umeishi na mtu kwa roho yako, umeishi na mambo kwa roho yako, msamehe, uachane naye. Wacha hii mambo ya kuja na kuhaka, wacha hii mambo ya kusalamiana, unasema ah, hiyo mambo nitoa kwa roho, lakini ukibaki peke yako unaanza kumwazia mwenzako vile ilivyo. Ninataka nikuambie, wacha tuachane na uongo huo, na Mungu atatubariki. Mambo haya yote amesema hatutayaona. Mimi nakushukuru tu umenisikiza, lakini sikia yale yanayobakia ni wewe na Mungu. Maana ametaka mimi nikwambie, ametaka nitumike, lakini ombi langu ni kwamba baada ya kusikia, fanya upya mawazo yako na useme, Bwana, ninataka nirudi. Itakusaidia kuona ushindi, amani pamoja na upenyezo ambao Mungu ako nao kwa ajili yetu. Yale nimezungumza, yale Bwana amenisaidia kwa neno lake, yote yametimilika. Vyakula vichungu, maji ambayo yako na sumu. Leo hii Nakwambia, oh, maji ya pale yamenishinda. Maji ya pale, hata mwingine ananiambia siwezi nikakunywa chai. Chai sikia mbingu imepikwa mpaka imeboil, lakini bado mtu hawezi kuwa na nini? Na hawezi kuwa na uhakikisho ya kwamba ni chai nzuri nikunywe na nitulie. Anaona bado maji yenye ilipika ni poison. Na ndio sababu siku za leo, let us return to the Lord. Say amen.
Amen.
Let us return all of us to the Lord, because this that is happening in the world, it is already written in the world. Let us just return to the Lord. Times are evil, but let us return to the Lord. It is for your own good. Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
While we are seated like that, let us just sing this song and the Lord shall bless us. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, Baba ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, haya ni salama rohoni mwangu. Ingawa, ingawa shetani atanitesa, kweli nitajipa moyo kwani haleluya, Kristo ameona unyonge wangu, Baba amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, salama roho, kweli ni salama rohoni mwangu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu nashukuru kwa sababu ya neno lako. Umenihudumia ili nihudumie watu wako, sifa na heshima zikurudie. Ninaombea kila mmoja ambaye amenisikiza. Bwana mabwana, mwinue na umtende mema. Ombi langu ni kwamba tunapofanya upya mioyo yetu na kukurudia, mioyo yetu inahitaji ikayeyushwe ikafanywe upya na ione jinsi unavyotuona Baba, jinsi unavyotupenda. Tunasema asante, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ushindi wako. Na hivyo ndivyo basi ninakuja kwa niaba ya watu wengi nikiomba msamaha wako, rehema na fadhili. Tusamehe kwa kila maovu, kwa kila uongo, kila kazi ambazo tumefanya kwa uongo na kwa nia mbaya. Tunaomba msamaha wako na rehema zako. Hata nasimama kwa ajili na kwa niaba ya watumishi wako ambao wamefatana na uongo na nia za wanadamu, wanataka wahubirie na wanene mambo ambayo yanapendeza masikio ya watu wako, huku wakiwacha neno lako na msalaba. Ninaomba utusamehe, tusamehe, tuoshe, tutakase na uturejeshe, ili tuweze kurudi kwa neno lako na kwa ukweli wa neno lako, na watu wako wapone, wafunguliwe na uwekwe huru. Ninaombea kila mmoja, Mfalme, kamuongoze, kamtawale, fungua maisha yake, yaweke huru na yajenge kwa mwamba usiotingizika, ili akaweze kukuona na kukujua kwa kila jambo. Baba, uongo na mbinu za shetani zote tunaendelea kuzipinga katika jina la Yesu Kristo, zipate kushindwa. Neema yako ikatosha na ikaandame kila mmoja. Bwana, kutana mahitaji ya watu wako, ponya walio wagonjwa, fungua maisha wale wamefungwa kwa sababu ya uongo, na wajaze neema, ushindi na upenyezo. Yule anayenisikia akiwa ndani ya dhiki, Baba, naomba ukamtie moyo na ukamwondoe ndani ya kila hali anayopitia. Neema yako ikimtosha, mfungue na umweke huru, mjenge, miimarishe na msimamishe. Wewe ni Bwana. Kanisa hili Baba, endelea kulitia nguvu, lineemishe na uliongoze, litawale kwa vyovyote na kwa lolote, kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja ambaye anatusikiza, ongoza maisha yake, yatawale na jamii yake. Wanandoa wabarikiwe, wainuliwe, wafanikiwe. Jamii ya taifa la Kenya pia Bwana ikumbuke na iokoe na maovu. Asante kwa sababu Jehova unatenda na unasikia haya yote, kwa maana wewe ni Mungu. Ninaomba nikijua ya kwamba umeshasikia na umeshatenda, na ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba. Amen.